Mimi sisi ni mabingwa. We have started with the Community Shield and the following now are the NBC Premier League, CRDB Federation Cup. We are going to take them. We are going to acquire them all because I'm not seeing here in Tanzania, I'm not seeing any team which can undermine us in simple calculations. I'm just putting Yanga in the level of Mamelodi Sundowns, of Al Ahly. I cannot compare Yanga with these small teams here in Tanzania. Whenever it comes, whenever Simba comes, whenever Makoro comes, whenever Azam comes, they are going to be scored on straight. We are not negotiating with them.
Azam alionekana kuwa bora zaidi dhidi ya Coastal Union, 5 waliwapiga wao, lakini mbele yenu leo hii wamedebweda kuonyesha kwamba hawajawa bora zaidi yenu. Lina waliowabeza wakasema kwamba Azam lazima leo watawaonesha ukubwa uko wapi. Unawaambia nini sasa hivi?
What I can say, don't abuse the river before you have passed it, because the crocodile gonna swallow you. It's what Faisal today was doing. Yeah, he was abusing us after scoring the first goal, but unfortunately enough, I can say we have made it. Faisal, I can say tumemwaibisha. Huyo Faisal ameyataka mwenyewe. He has wanted themselves and they have come to him. So what I can say, let's expect that when he will just come like this, like chekea chekealing to Yanga, we are going to make him to not enter even in the pitch as we are young Africans. Ila kilichoniumiza, nimelia sana. Niulize kwa nini?
Ile miuno
Nimelia sana, nimelia sana, nimelia sana. Kwa nini Boka asikii kilio changu? Mimi nimeshasema Boka nimejikupa, leo kafunga. Nimelia sana, mimi naumia.
Umejikupa, yani umempa wewe Boka.
Nimejimpa mimi Boka. Nimelia sana Boka.
Umempa kitu gani Boka?
Nimejimpa mimi, nilisema kama hana mke mimi nimejimpa. Kwa hiyo sasa naumia sana nikiendelea kuona anavyo perform vizuri hapo asikii kilio changu. Boka, hear me please. If Boka does not know Kiswahili, I will just do it for English. May Boka hear my voice. I have given myself to you. Please hear me.
Boka lilivyokuwa jitu refu lile kweli, Lina na wewe ulivyo kweli.
Boka, I'm dying of you. I'm dying of you, Boka. Where you are? Boka, I'm here for you. I've said nimejikupa for the first time, you have not heard me. Now is the second time I'm saying for what he has done, he has did today. So let's be stay tuned, seeing Yanga. Do you have any question? Do you have any question?
Yanga wana wachezaji wengi, why Boka?
Well, because I have just appreciated him from the bottom of my heart. Hey, he's doing the things which are triple than Romarisa. So there is no any way you can say I cannot neglect it.
Na goli lake la leo
It has made me, it's why I'm saying nimelia sana. I have cried a lot. Please help me. You help me to make this information reach to Boka.
Ona Prince Dube amewaadhibu matajiri wake ambao alikuwa nao awali. Alikadhalika Feisal Salum Feitoto pia amewaadhibu nyinyi. Tofauti ya Prince Dube pamoja na Faisal uliiona. Yeye aliomba msamaha, mwingine alikata miuno akasema mimi ndo mimi.
Okay.
Wachezaji wawili kwako wewe
Naomba utengue kauli. Matajiri Tanzania nzima, yani nusu ya dunia ni Wahaya. Kwa hiyo hakuna matajiri wa Chamazi wala matajiri wa nini. There is no never say no. Kwa hiyo sasa hapo sisi tumeandamine, tumemuonyesha kwamba Dube was a great performance, was a great player and he has showed up. Kwa hiyo sasa matajiri nuku matajiri ni Wahaya tu. Au achana nao matajiri wa Chamazi ni matapeli, watakudanganya ndugu yangu. Hawezi kusajili mchezaji anakata viuno. Sisi tunafundisha kukata viuno uwanjani? Never.
kuomba msamaha.
No. Sisi tumemfundisha, naombeni nisameeni. What I was doing, I knew it. Ndo kitu ambacho ndo ujumbe alio send Prince Dube, and I hope Prince Dube does not know Kiswahili. The message he has sent Prince Dube is that please, he is not knowing, I'm telling you my dear, you don't know.
Anajua Kiswahili bwana.
He is not knowing.
Simba umewaona tani zako mchana?
Sasa walikuwa wanacheza nini pale uwanjani?
Wamempiga mtu chuma moja.
Wana nanili ndo ile ya wa.
Umemwona striker refu kuliko goli.
Kuna vya striker warefu itakuwa we sasa.
Itakuwa yo, utashangaa utakuta wanajipigia yowe.
Kwa ubora walioionyesha Yanga katika mechi hizi mbili ya Simba pamoja na leo na Azam, unaiona wapi Yanga katika ligi kuu msimu huu unaoanza?
I'm telling you, Yanga it will be more than everything. I'm telling you, we are going to acquire. Dada, mbona umeishiwa maswali? Huyu ameishiwa, niulize.
Lina, kuna ile fununu ambayo inasemekana kwamba mara nyingi marefari wana tabia ya kuwabeba timu kubwa.
Niulize.
Na tunaweza kuenda kuianza ligi na timu ambazo tunazo ni 16. Hivi unaona kwamba ni kweli mtaenda kuwanyanyasa ama kuwaonea hizi timu ndogo ndogo?
Timu ndogo, kuna timu ndugu yangu kwa nilivyoona, kwa nilivyomuona Pacome amewaka. Kuna timu hizi zinazokuja Fountain Gate, Pamba, sijui zimepanda daraja. Zikiletwa uwanjani zitakula 10 on straight.
Kwa hiyo mtaonea kutokana na kwamba marefari atawabeba.
Hamna. Marefari ya watu baby, there is no any referee was our side. So what you are saying, you're just minimizing yourself. Can you just change the question? You're gonna make me upset.
Maana tukiangalia mechi ya juzi ile, Yanga Simba alikuwa na
Eh? There is
Mechi ya juzi uliona, lakini mashabiki wa Simba wa Yanga wote walikuwa wanalalamika.
no any referee who is never. Maybe they are being carried themselves, Simba, not us.
Ulikuja
Not us, as we have never been carried by any referee.
ukumbuke mlibebwa juzi.
It has never happened in our life. In Yanga Sports Club, it has never happened that we have been carried.
Lina. Na katika kikosi cha Simba nani ambaye amekukosha zaidi?
Hamna aliyenikosa labda
Amekukosha Debora
wa Debora ndo na mdogo wangu wa nyumbani au?
Fernandez,
Yule wa ndo amenikosa. Ni striker refu, alafu ni wa goli.
Mukwala.
Wa goli.
Ana goli ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi ana goli hewa.
Performance ya leo inamaanisha nini katika kuanza kwa ligi kwenu?
I'm so softened. There is no any words. If I could be a poet, I could just write sweet words to sweet Yanga, because he has done the things which are very great. Even if someone was outside of Tanzania watching the football of today, he could have said this Yanga is the highest quality, is the highest quality in this league.
Kwenye klabu bingwa Yanga amepangwa na Vitalo na jana tumeona Vitalo wakicheza na Pamba Jiji katika Pamba FC. Kwa upande wako ulivyoona Vitalo, umeionaje dhidi ya Yanga atakaocheza?
Sasa Vitalo hawana uwanja kwanza, wametuomba sisi ndo waje wapate uwanja wetu. What are you expecting there? Tunaenda kuwafunga nje ndani.
Mtakie mtendako kila la heri basi Simba na
I cannot wish for my enemy to get a Ugari. It has never happened. So let's wish them the famine, they will famine until they will drought.
Pacha. Kwa hiyo utaka twende kwenye nini? Maanake unanikimbiza.
Kwenye leseni yako ya ukocha pale, kwenye leseni yako ya ukocha pale, labda ulikosea wapi leo kwenye utaalamu sasa wa kiufundi?
Unanikimbiza. Kitu cha kwanza psychological, Yanga anapocheza na Azam, Azam akiingia kwenye hiyo mechi anakuwa ana panic, anapania. Ndo sababu ambayo Yanga huwa inamfunga Azam kwa wepesi. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, timu nyingi za ligi kuu hii ya Tanzania bara, hata kule visiwani, hawana uwezo wa kucheza dakika 90. Wanaweza wakaanza kwa pamoja, lakini wakamaliza kila mmoja na akili yake. Umenielewa eh? Ni kwa sababu Yanga anapokuchezesha dakika hizo 90, wewe unakuwa unacheza kama 120. Samatta aliwahi kucheza ligi ya Uingereza, alicheza mechi moja kwambia hii mechi iliyocheza leo ni sasa ningecheza na mechi mbili Afrika. Ndo Yanga anayowafanyia hao wenzake. Yani mechi moja kama mbili. Kwa mwisho wa siku mchezaji akicheza dakika 45 anajiona ametumia nguvu za dakika 90. Kwa hiyo akirudi 45 za kipindi cha pili wachezaji wanagawanyika, timu ina stretch, wa mbele wa mbele, wa nyuma wa nyuma. Ndio maana Yanga anakuwa anapata urahisi wa kuwafunga. Kwa hiyo njia pekee Simba alistuka, umeelewa? Baada ya kuona timu yake imekatika katikati, akaanza kudefense. Huyu Azam anataka kupishana, Faisal anawadanganya, tutawafunga hapa, tutawafunga pale. Ndo kachezea 4.
Akafunga kweli?
Si ndo kawadanganya? Kwani gusa unase manake nini?
Ah, kachokoza wananyuki.
Gusa unase manake unapewa kama ndoano, unamtupia chambo, samaki analishia, kumbe ile kuna chuma ndani yake. Umeelewa? Ndo tunachowafanyia watu. Kwa hiyo mimi niseme tu, kwa ubora huu tuliokuwa nao, kwa namna ambavyo sasa hivi mpira wetu tunaocheza, bodi ya ligi na TFF wanachotakiwa kwa msimu unaofuata kwenye ngao ya hii ya jamii, watafute timu 4, mshindi wa pili, wa tatu, wa nne na watano. Hao wacheze wao nusu fainali na fainali yao.
Washindane kivyao.
Yule mshindi aje acheze na Yanga. Atakapokuja hapa kwa Mkapa ndio si sasa tutamfanyia operation.
Bado bingwa Yanga
Umeelewa eh? Sasa hivi tumekuja na staili ya operation.
msimu huu.
Upasuaji. Unakuja unapasuliwa kulingana na ugonjwa uliokuwa nao.
Oh, Diamond ana roho mbaya yule mzee yule.
La sio yeye tu, wanaromba mpaka wachezaji.
Hata mimi nimeona.
Sub possession tunaongoza, magoli tunawafunga, chenga tunawala, na clip za YouTube tunazo.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna roho mbaya kwa kifupi, Yanga wote hatuna huruma. Wewe ukija iheshimu, usipoiheshimu utaumia.
Fe akamwambia someni mgongoni, hii ni namba 6 na hapa ni Benjamin Mkapa, uwanja wangu.
Sasa uwanja wake, lakini sisi tunamwambia hii saluni Mkapa Yanga tunaibadilisha kuwa saluni.
Kila mtu ananyolewa.
Aliyekuja na rasta kanyolewa kipara kaondoka. Umeelewa? Hawa wamekuja na nywele za kawaida ndio umeona leo. Kila mtu umemnyoa staili yake. Sasa yeye kama ametuambia hapa ndo kwake, sisi tunamwambia hii ni saluni yetu sisi. Tutamnyoa kila mtu anayekuja hapa.
Kwa sababu huyu kanywa 4.
Sio huyu tu, sio huyu tu. Akiheshimu Yanga ndo unafungwa moja, unashangilia. Umeelewa? Lakini usipoiheshimu unakula nyingi.
Jimmy, samahani, nataka nimuulize Jimmy kwa sababu ni kocha.
Na ukishaona nne, ujue style inabadilika.
Sababu nimuulize kwa sababu ni kocha, najua unaweza tukapata jibu kidogo.
Muulize kiufundi.
Kwenye mechi ya kutafuta mshindi wa tatu ile, niliona kuna striker moja wa upande wa pili kule. Alibaki yeye na kipa, alipunguziwa kabaki yeye na kipa. Ila mimi nilikumbuka mbali kidogo kwa sababu tuliisha tukuta kipindi cha nyuma. Mwe. Sasa yule pale nini kitu gani pale huwa kilichosababisha akose goli?
Kwanza labda Daudi unatakiwa ufahamu kwamba sio kila, kwanza kwa dunia sasa washambuliaji ni wachache duniani, umeelewa eh? Mabeki ni wengi, sawa eh?
Mkafosi kumpata Dube.
Kwa hiyo wewe ukipambana kumtafuta striker ambaye unataka huyu kweli akupe magoli, lazima utoboke kweli mfuko.
Kumbe yule beki.
Umeelewa? Kwa hiyo yule ni mchezaji ambaye ukimconvert kuwa nafasi ya ulinzi anaweza akakusaidia kuliko nafasi ya, kwa sababu ili uweze kutafuta mchezaji kwenye dirisha kubwa lazima utumie gharama kubwa.
Striker refu kuliko goli.
Wasije sawa kasema hujawaambia.
Sasa yani yule ukimpeleka yule anaitwa nani?
Striker refu kuliko goli unasema anaweza kuwa beki? Steven Mukwala.
Sasa Mukwala,
Mkwala wa
Mukwala. Steven Jose Mukwala.
ukimchukua Mukwala ukimleta kwa Gamondi ana uwezo wa kumconvert na kuwa fullback ya kule kwa Kwasi, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika, sio kila fullback ni mfupi kama wenzetu.
Kwa hiyo kiniona hata mimi naweza kanisajili.
Si umeona Boka yule? Watu wanamuita sasa hivi mbuni, wanamuita Mmasai.
Watu wameenda hewani.
Angalia kazi anayoifanya.
Kamwaga maji yale.
Kwa hiyo Boka amekuja kubadilisha mpira wa miguu wa Tanzania wa kuamini kwamba nafasi ya ulinzi hasa kwa pembeni anaweza kucheza hata mtu mrefu. Kwa hiyo hata huyo Mukwala Mukwale Shamukwale
Mukwala. Mukwala, anaitwa Mukwala. Mbona umeita majina ya kisanii tena hayo?
ana uwezo wa kuja Yanga tukamconvert akawa fullback na anacheza vizuri. Na hili ni jicho, umeelewa? Hili ni jicho la mwalimu. Sio kila mwalimu ana uwezo wa yule tatizo wao wanasajili, wanaambiwa huyu ni striker. Sisi utuambie huyu ni striker mpaka tumuone.
Kumbe yule beki.
Sie Dube tumemsajili.
Sasa msije mkasema mjaambiwa na mwalimu.
Muona.
Sie Dube tumemsajili, tumemuona na tukamwambia Dube, wewe ni mchezaji mkubwa ila unacheza kwenye timu ndogo.
Leo amewapa vitu leo.
Njoo kwenye timu kubwa ili uoneshe ukubwa wako. Leo umeona Dube amekuwa mfalme Tanzania na anaenda kuwa top striker. Na waeleza hapa mapema, Dube anaenda kuwa top striker, top scorer kwa maana nyingine.
Umesemaje? Prince Mpumelelo.
Vipi kitokea akashindwa?
Akashindwa hiyo umeongea wewe. Neno akitokea, yani ni sawa na Yanga na sawa na Yanga sasa hivi tuambie vipi mkifungwa?
No, nakuuliza, sijaongea mimi.
Yanga hii hafungwi.
Labda ifungwe na mahakama.
Umeelewa? Yanga hii hata mahakamani tunashinda. Kesi zimeenda mahakamani tunashinda.
Ndio maana mmemshinda mzee Magoma.
Yaani Yanga hii haifungwi popote. Iwe mahakamani, iwe uwanjani, iwe popote. Yanga hii huwezi ukaifunga. Kwa hiyo neno la kushindwa as long kwamba Aziz Ki yupo, Pacome yupo, Dube akicheza atakuwa tu top scorer.
Hizi bendera.
Okay. Mwanzo tulianza na push to start, sawa eh? Lakini tukaona kwamba Azam na yeye anaweza kubatwa na sisi. Tukamletea staili ya pili, gusa unase, akatufunga goli moja. Ndipo mwalimu alipokuja sasa na mabadiliko, akaja na staili ya popo kanyia mbingu. Ukipigwa popo kanyia mbingu, goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne, utaona mashabiki nje wanaanza kuimba bado moja. Ukisikia Yanga inacheza alafu mashabiki wanaimba bado moja, ujue hapo Gamondi kashabadilisha mfumo, anatumia popo kanyia mbingu. Alipigwa Simba goli 5 na huyu Azam ameingia. Na yoyote atakaye kuja, usipoiheshimu Yanga akikufungia goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne, ujue hapo umeingizwa kwenye mfumo wa popo kanyia mbingu. Hii sasa inatakiwa iende na Watanzania waijue.
Jimmy, mtani wako anasema kwamba mlisaidiwa tu na refari, kwamba Herisasi ndo aliwasaidia msingechomoka.
Wao walisaidiwa na nani?
Wao wanasema ndo walinyongwa.
Wao walinyongwa kivipi? Ile mechi kama Elisasi ukimweka pembeni, Simba anakufa tena goli 5. Umeelewa? Kwa watu walioenda kurudia ile mechi na kuitazama vizuri, Dube amekosa goli ambalo ukiliangalia hata yeye mwenyewe mpaka leo haamini amekosaje. Lakini kuna offside, tulia.
Sasa hilo sio tatizo la refa.
Kuna offside zimepigwa za ajabu ajabu. Kuna move mwamuzi kaziua ambazo wewe binadamu wa kawaida unasema kabisa ile si angeacha advantage, umeelewa? Lakini kuna penalty ambayo mwamuzi ametunyima. Kwa hiyo mimi nikwambie, ngoja nikwambie, ndio maana tumecheza nao Baada ya mechi kuisha, wao wamejua mapungufu yao, lakini sisi mechi imeisha, hakuna mwalimu aliyesema Yanga na mapungufu haya.
Hata wao wanasema walinyimwa penalty.
Kwa hiyo manake wao waliingia kama underdog kwanza, lazima ujue hilo. Sasa underdog tangu lini akapata matokeo? Waambie hivi, kama wao wanaweza, sisi tutakutana tena mwezi wa 10, si wanakuja tena mwezi wa 10. Sasa waje wakiwa wamejirekebisha, alafu tuone mwamuzi sasa yupo wanaomtaka. Sisi tutaorodhesha waamuzi hao ndio wa ligi kuu, chagueni nyinyi. Wakishindwa mlete mwenyekiti wao achezeshe hapa.
Achezeshe Mangungu kama vipi?
Tunashukuru.